Tulikuwa tumekuja kwa ajili ya kusikiliza mapingamizi matatu ambayo yalitolewa na msimamizi wa uchaguzi wa manispaa ya Ubungo pamoja na msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa manispaa ya mtaa wa Luis. Katika mapingamizi hayo, wakati tunaanza kusikiliza, upande wa wajibu maombi kwa maana msimamizi wa uchaguzi na msaidizi waliamua kuondoa pingamizi moja ambalo lilikuwepo, ambalo walikuwa wamejielekeza vibaya kwa sababu walikuwa wanasema hatujazingatia kanuni za uchaguzi za mwaka 2020 ambazo kimsingi ni za uchaguzi wa madiwani. Kwa hiyo nashukuru waliliona hilo wakaliondoa wenyewe kabla hatujaingia kwenye mapambano. Lakini yakabakia mawili ambayo katika haya mawili, moja walikuwa wanasema hatukuzingatia kanuni ya 43 ya tangazo la serikali namba 573 la mwaka 2024 ambalo linahusu uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na wajumbe wa kamati za mitaa. Na tangazo hilo kwenye kanuni ya 43 linataka mashauri yafunguliwe ndani ya siku 30 toka siku ya uchaguzi ulipofanyika. Sasa lakini walivyoleta hoja yao tumeona ni hoja ya ajabu kwa sababu hawazungumzii kwamba tumefungua shauri nje ya muda, ila wanazungumzia kwamba walipewa nakala nje ya muda. Wanasema walipewa tarehe 7 Januari 2025, lakini shauri lilifunguliwa ndani ya muda. Sasa utaratibu wa kisheria unajulikana kwamba tunachoangalia, tunaangalia shauri limefunguliwa na kulipiwa lini mahakamani. Kesi kama mahakamani hatukiwapa nyaraka baada ya miezi 6, miezi 7 haliondoi uhalali wa shauri mahakamani. Kwa hiyo ni hoja ambayo tumeweza kujibizana vizuri. Baada hapo tumeiachia mahakama iende ikafanye maamuzi, lakini ni kitu ambacho hakihitaji akili kubwa sana kuelewa kwamba kimekaa vipi. Lakini swala la pili walikuwa wanasema tumefungua kesi ambayo hatukuwa na hoja ya msingi ya kuweza kuleta kesi kwenye mahakama, kwamba hatukuwa na kitu kinaitwa cause of action kwa lugha ya kigeni. Lakini kwenye hilo pia tumeweza kuzungumza vizuri kwamba sisi tuna cause of action ipo vizuri. Tumeelezea kwamba watu wetu wanalalamikia nini kwenye kesi hii, kwamba sheria za uchaguzi zilikiukwa, taratibu zilikiukwa, na mwisho wa siku kwa malalamiko ya wateja wangu ni kwamba mshindi aliyetangazwa, ambaye alitangazwa msimamizi wa uchaguzi, ni kwamba alitangaza bila kujumuisha matokeo. Lakini kimsingi ni kwamba kwa matokeo yaliyokuwepo, kama angejumuishwa, wateja wangu walikuwa wameshashinda mbali. Sasa sheria ipo wazi kwamba uwezo kutangaza kabla ya kufanya majumuisho. Kwa hiyo cha kwanza unajumuisha kwanza, kwa sababu wingi wa kura ndio unaamua ni nani ambaye anakuwa ni mshindi. Kwa hiyo kwenye hiyo hoja tumeweza kujibizana vizuri, lakini pia tumeiambia mahakama kwamba swala la pingamizi ndio ni jambo la kisheria lisihitaji ushahidi, lakini tumeona wenzetu wanaenda kuokota vitu vingi angalau waweze kujenga hiyo hoja kinyume na utaratibu ambao umezoreka. Kwa hiyo sisi tumeona ile alikuwa pingamizi la msingi. Hoja pekee ambayo wamejikita, wanasema kwenye nyaraka nzima yote imezungumzia mtaa wa Luis, lakini kwenye maombi kuna sehemu imeandikwa neno Mbezi Luis, ambalo sisi tumezungumzia kwamba hayo ni makosa tu madogo ya kiuandishi, na tumeweza kurejea kesi nyingi za mahakama ya rufaa ambayo hivyo vitu vidogo vidogo vinatokea. Mathalan, nimetolea mfano wa kesi ambayo ilifunguliwa katika mahakama kuu masijara ya Shinyanga. Kwa baada ya kuandika Shinyanga iliandika Tabora, mahakama ikasema ni vitu vidogo vya kawaida vinarekebishwa na kesi ikaendelea. Kwa na sisi tumejenga msingi huo, lakini katiba yetu pia ibara ya 107 a kubwa ibara ndogo ya kwanza e inazungumzia kwamba mahakama isijikite na vitu vya ufundi. Kwa hiyo naona wenzetu walikuwa wanaleta mambo ambayo ni ya ufundi, ambayo tumeona hata juzi kwenye maadhimisho ya wiki ya sheria, rais wa chama cha mawakili Tanganyika ameizungumzia hiyo, na mheshimiwa rais akaja akaizungumzia hiki kitu kinaitwa legal engineering, kwamba naleta ujanja ujanja hapo nataka kuiache kesi. Kwa hiyo sisi tunaamini kesi ya msingi ipo, hoja za msingi zipo, na tunaamini mahakama itaenda kwa busara zake, itakaa na itaenda kutoa maamuzi ya haki, kwa sababu hili ni jambo la msingi, ni jambo ambalo linahusu wananchi wa Luis, linahusu mustakabali wao, linahusu haki zao za kikatiba, lakini linahusu pia uwajibikaji, na ni jambo la kikatiba la nchi, haliwezi likachukuliwa kwa mambo ya kiufundi ufundi. Kwa hiyo naamini litapewa uzito ambao ni stahiki ili haki ya wananchi hawa wa mtaa wa Luis iweze kupatikana. Kwa kifupi, haya ndio ambayo yamejiri, lakini baada ya kuwa tumesikiliza, mahakama imeamuru kwamba siku ya Ijumaa ya tarehe 14 mwezi Februari, siku ya wapendanao, ni siku ambayo tunakuja kwa ajili ya kupata maamuzi juu ya haya mabishano ambayo yamefanyika leo. Ulikuwa ni mtanange, umechukua muda kidogo mrefu, lakini hatimaye tumeweza kumaliza. Nashukuru sana.